Salamu haishi bishi na kusalimia mwenzangu kukujulia hali, mimi nawe ni binadamu halisi. Nadia mama Nadia, mapenzi hayalazimishwi, japo ukifosi kuna mda moyo unakubali hayo mapozi ya kulamba lipsi.
Yeah, eyo mambo ni vipi? Welcome to the show. Upo na mimi Chicken Boy.
Yes, ladies and gentlemen, unafurahia maisha ukiwa wapi? Tunapenda kukaribisha kwenye show ya kibabe. Hii ni Coming Up Next, kama kaa kama dawa, tunakiwasha mpaka kieleweke. Hii ni siku ya kipekee bwana, tupo na msanii ambaye anakwenda kwa jina la Chicken Boy, na kwa siku ya leo ataenda kuonyesha uwezo wake wa kisanaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwa tunakiwasha, tutapiga story za kibabe, tutapiga story mbalimbali pamoja na zile surprise za kibabe utazipata kupitia The Coming Up Next Show. Tunatazamika kutokea jiji lenye joto kali jijini Dar es Salaam. Sisi tuko hapa, wewe uko hapo katika kufurahia maisha. Umejikuta live kwenye The Coming Up Next Show, na kama kawaida nipo na Chicken Boy ambaye atakwenda kukiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Brother, naanzia kwako. Watazamaji wa Coming Up Next Show kama kawaida wanatamani kusikia kidogo kuhusu wewe. Wewe ni nani, lakini pia uko hapa kwa sababu gani? Karibu.
Yeah. Nafahamika natembea mjini kwa jina la Dollars, ila kwa jina la mamangu mzazi wananiita Regino. Yeah, Martino, mtoto fulani hivi wa Kireno huko. Tuko Tanzania kuliwasha.
Okay. Brother, tukiangalia industry ya mziki kwa siku hizi za hivi karibuni imekuwa ni industry ambayo ina ushindani mkali, na ukiangalia pia ina watu wengi ambao wana compete kupata nafasi ya kuonekana kwa kiasi kikubwa. Vipi, umejiandaaje kushindana na ushindani mkali ambao upo kwenye industry?
Yeah, nimejiandaa vya kutosha. Ujue mziki sijaanza leo, ila sema ni ile tunafuata zile protocol. Unajua kuna vitu fulani takiwa tuvifuatilie ili tufike, ukifika sehemu fulani Mungu akibless pia na wewe ndo unapata njia. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri in short, kwenye huu mwaka 2025 hapa nataka nihakikishe kwamba na mimi nitajulikana kwa namna moja ama nyingine.
Ngoma yako ya Nadia tumeona inafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni. Unaweza kutupa siri ya ngoma hiyo na ni nini kilikupelekea mpaka ukaja kuachilia ngoma ya Nadia ambayo tunajua kwa hatua moja au nyingine imekuvusha katika namna mbili tatu?
Yeah. Nimeachia ngoma yangu ya Nadia nahisi na siku tatu saizi ya since nimeachia. Na ile waga naandika ngoma ambayo ni kama ina reality fulani hivi, unajua. Kwa ile ni kama story, ukisikiliza vizuri ni kama story kwamba kuna mtu fulani alikuwa anamwambia mdada ili mambo fulani yakae sawa kwenye mambo ya mahusiano. Kwa ilikuwa kama ni idea, japo ikunikuta mimi, kuna mshikaji wangu alimkuta, kwa nikapata idea kutoka yeye, nikaandika ile ngoma ya Nadia.
Okay.
Yeah.
Kwenye talent yako na kwenye ukuaji wako, nini kilikufanya ukafahamu kwamba una talent ya kuimba na unaweza kushindana na soko la sasa hivi linavyoenda kwa kasi?
Yani
Yaani talent yako ulifahamuje kwamba una talent ya kuimba, na baada ya kujifahamu kwamba unajua kuimba ilikuwaje kuwaje, nini kilikuvutia kuingia kwenye industry kulingana na matakwa mbalimbali, lakini pia ukilinganisha ushindani uliopo kwa sasa?
Talent yangu kwanza ni kama ni ujue ni kama talent unavyosema hivyo, ni kipaji. Mimi muziki nimeanza yani since huko nipo mdogo kabisa, yani niko primary nilikuwa nafanya show, unajua, na mimi nimesoma huko shule fulani za kata zile. Kwa hiyo since primary nilikuwa nafanya muziki. From there ndo nikajua kwamba mimi nina kipaji. Yani ujue wanasema ndoto njema huonekana asubuhi. Sijui ni ya njema, sijui hivyo kitu kama hiki hapo. Kwa mimi ndoto yangu nimeona kabisa tangu nipo mdogo nikajua nina kipaji. Yeah.
Unauzungumziaje mziki wa sasa hivi wa Bongo Flava kwa namna unavyouona kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Muziki wa Bongo Flava kwa saizi naona unaendelea kukua. Ujue Bongo Flava imeanza enzi hizo since akina Dully Sykes waanzilishi wa Bongo Flava. Till now tupo na kina Diamond, akina Harmonize, akina hao wasanii wengine wengine kibao wanazidi kufanya ehe. So na sisi tunaozidi kuchipukia tuna geti madini from kwa hao wanaofanya vizuri saizi ambao wapo kwenye soko na wale ambao tumeona nanili wako wameanzisha in short, yani wapo huko mwanzoni kabisa wameanzisha huo muziki.
Tunajifunza kwao, na sisi tunavyoamini kwamba ukijifunza kutoka kwa wadogo na kwa wakubwa, wewe ukifanya modification unapata kitu kizuri zaidi.
Yes.
Yeah.
Watazamaji pia wanatamani kufahamu, unahisi kwa upande wako mitandao ya kijamii ina nafasi kiasi gani katika kuhakikisha kwamba inakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Yeah, mitandao ya kijamii siku hizi inafanya vitu vizuri sana. Ujue mitandao ya kijamii inapelekea sisi hata tunaokuja tunaweza kuupload vitu vyetu pale, tunaonekana na watu tofauti tofauti wa Tanzania, hata nje ya nchi pia.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
So mitandao ya kijamii inafanya vitu vizuri sana na naomba tu iendelee kufanya hivyo hivyo, maana sisi pia tunaweza tukajulikana kutokea humo.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mbaya sana kwenye upande gani, kisehemu gani au nafasi gani ukikabidhiwa unakuwa unaitendea haki kuliko kawaida, kuliko mategemeo ya watu mbalimbali?
Yeah. Oh. Mimi napenda sana kuandika.
Yes.
Kuna kupenda afu pia najua kuandika. So mimi ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo.
Yeah.
Ukiachana na kuimba, naandika na watu wengi pia wananinanilia, tuseme ni kwamba wananitafuta sana.
Yes. Wanakutafuta.
Yani in short, kuna watu pia hawawezi kwenda studio bila kuwepo kwa mimi.
Yes.
Kwa wanajua uwepo wangu mimi, tunaweza tukafanya kitu kizuri sana. So mimi ni mwandishi mzuri sana kuliko vitu vyote.
Yep.
Yeah.
Kisalia hapo hapo kwenye uandishi, uandishi umekupa mafanikio gani mpaka sasa ukiangalia kwenye safari yako ya kimuziki? Imekupa mafanikio kiasi gani, labda kwenye masuala ya kupata endorsement au kupata zile nafasi za kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa au kupata nafasi tu ya kujulikana kwa namna moja au nyingine?
Yeah, kupitia uandishi wangu, kupitia uandishi kuna vitu fulani napata.
Yeah.
Unajua mafanikio sio mpaka umiliki gari ama uonekane mtu fulani hivi kwenye TV, hapana. Mafanikio ni wewe mwenyewe, vile kitu unachokifanya kinakupa kitu fulani. Kwa hiyo mimi kupitia uandishi hela ya kula napata, in short. Yeah, hela ya kula, nauli za kutembea kutoka hapa kwenda sehemu zingine pia hivyo, maana uwezo ukanichukua mimi twende studio bila kunilipia, unajua.
Yes. Yeah.
So uandishi unanilipa.
Yes.
Yeah.
Challenge kubwa ambayo unaipata kwa sasa tukilinganisha kwamba bado hujajipata fresh, lakini pia umeanza kupata umaarufu taratibu, kulingana na umaarufu wako, ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa wakati huu?
Changamoto ninazopitia sio kubwa sana, sio kubwa sana.
Yes.
Sio kubwa sana.
Hizo tunatamani.
Yaani japo ni ndogo ndogo ila ndio hivyo, yani unaweza ikafika hatua unaanza kugombana na watu kupitia pia mziki. So unajua
Yes. Yeah.
unapanga promise na mtu kwamba tuende sehemu fulani labda tukapige show.
Yes. Yes.
Yeye hawezi kupanda stejini bila wewe. Kwa hiyo ananitegemea mimi. Mimi nikizingua pale inaonekana tunaanza migogoro fulani, si unajua.
Mambo yanakuwa ni
Kwa hizo ni challenge ambazo nanili kwamba naanza kupata vipingamizi mwanzoni huku huku kwenye safari yangu.
okay.
Yeah.
Yeah, nitakuuliza swali la mwisho then tutaingia kwenye page namba 2 The Box, ambayo utakwenda kutuimbia ngoma za wasanii ambao tutakuwa tumekuandalia sisi waandaaji wa kipindi cha The Coming Up Next. Swali langu la siku ya leo ambalo natamani unipe ufafanuzi kidogo. Kumekuwa kuna masakata mbalimbali hususan kwenye Bongo Flava industry, kwenye kiwanda cha Bongo Flava kumeibuka hili, kumeibuka hili, leo kumeibuka story hii, kumeibuka story hii. Wasanii wamekuwa na trends mbalimbali, story wengine wanaita kiki. Unadhani hii inaipa heshima industry kiasi gani au inashusha industry kiasi gani? Au kwa upande wako wewe unasimama na wakina nani, waamsha kiki kila siku au wale ambao wanafanya mziki na wanakaa kutulia?
Hapo mimi naona ina depend. Vyote huwezi ukasema wanaofanya kiki wanaharibu tasnia yetu au wale ambao hawafanyi kiki ndo wanafanya iwe bora tasnia yetu. Kwa sababu gani? Ujue mziki ni kama tuseme ni ubunifu wa kitu.
Yes.
Kwa hiyo ubunifu wako unategemea. Ujue kuna mtu anatoa kiki ili apate attention, ili asikilizwe. Alafu kuna wale ambao hawana hata mambo ya kiki ila wanachukuliwa, yani wanasikilizwa vile.
Yes.
So mimi kwa upande wangu mambo ya kiki mimi naona ni fair, maana kama mtu hawezi kwenda mjini bila kiki, yeah, lazima afanye.
Yes.
So
Ukipata chance ya kuteleza na ganda la ndizi unateleza.
teleza nalo mapema sana.
Yes.
Yes, yeah.
Ya, Napenda kutambua uwepo wa watazamaji wote wa The Coming Up Next Show na napenda kuwakaribisha kwenye page namba 2, na hapa tupo na The Box kama kawaida tunakiwasha, na hapa tunakutana na surprise ambazo msanii wetu anaenda kuzifanyia kweli. Brother, nikukaribishe uweze kutufungulia box letu, lakini pia ufanye kile ambacho utakutana nacho kwenye The Box. Welcome.
Ah.
Yeah, unachagua tu hapo. Yeah, anza na moja, anza na hiyo ya kwanza.
Mudumu Aslay.
Yes.
Yeah, Aslay. Mudumu.
Yeah.
So
Na labda unaweza ukatuambia unakumbuka chochote labda kuhusiana na hiyo ngoma?
yeah, kwanza hii nyimbo
Yes.
kwanza nilikuwa naipenda sana enzi hizo. Si unajua Aslay ni alikuwa anafanya vizuri since huko binanilia.
Yes. Since way back.
So hii ngoma naikumbuka, ilikuwa naipenda sana. Nilikuwa naipenda sana, in short naipenda sana.
Okay, tupe kidogo, tupe acapella.
Amini we ni wangu, mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu. Ona nitaficha wapi sura yangu kwa walimwengu, we ndo msili wangu, kipenzi changu. Anayepanga ni wewe, si unajua mama, ukiniacha mwenyewe utaniumbua sana. Tulikotoka ni mbali, si unajua dada we. Katikati ya safari usije niumbua mama. Wewe na mimi baby tuzikwe wote, ufe uniokote nikuokote. Sasa kwa nini unaruhusu nichekwe? Akili ya
Yeah.
Yeah, page number 2 is still on air na kukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kuchangia kwa lile ambalo naliona hapa. Msanii wetu ndio huyo anaendelea kukiwasha kama kawaida. Tunaendelea na The Box kama kawaida, na hapa tunakwenda kuichukua na kuifungua surprise ya pili, msanii wetu aende kuifanyia kweli. Brother, you are mostly welcome.
Okay.
Yes.
Let's take it.
Ehe, nani hapo?
Ah, huyu ni kamkubwa huyu kakaangu Harmonize.
Yeah, Konde Boy.
You better go. Hii ngoma inaitwa You Better Go.
Yes.
Yeah.
Bila shaka uko vyema na unaweza kutupa voko kali.
Hey. Yeah, fresh.
Mwenzako na kichwa cha nyoka siuwezi mzigo wa mawazo, ninachofia leo yatanitoka, nguvu za kusukumana sinazo, na nikakuchoma mkuki, mbona damu zinaniangukia mimi, na kukuchiti sikumbuki, baby utaniamini lini? Nini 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 nini? Kujitetea mpaka nishaanza kuzoea eh. Mwili unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani wai umalizi ukianza, katuko mahakamani, you better go. Oh.
Yeah.
Ya, kulingana na nafasi yetu ya kuendelea kuibua na kuonyesha vipaji ambavyo vinaendelea kupata nafasi ya kuchipukia na kukua zaidi. Hiyo ilikuwa ni page namba 2 ambapo msanii wetu ametuonyesha uwezo wake kulingana na surprise ambazo tulikuwa tumemwandalia kwa siku ya leo. Page namba 2 inaishia hapa. Page number 3, random quiz coming up next. Yeah, brothers and sisters, kama kawaida tunaendelea kukiwasha na moto ni unazidi kuwa mkali kabisa. Hii ni page number 3, random quiz kama kawaida. Hii ni the Coming Up Next Show, na ninakumbusha kwamba tupo na Chicken Boy Master ambaye anaendelea kukiwasha kwa namna moja au nyingine. Tupo kwenye random quiz ambapo saa hii hapa tunakwenda kupata maswali kadhaa kwa ajili ya msanii wetu. Brother, you are most welcome to the page number 3, the Coming Up Next Show.
Yeah.
Yeah, sasa natamani kufahamu kutoka kwako kulingana na swala zima la industry, unadhani kwa upande wako ni sahihi kama Utakutana na maswala ambayo kutegemea kwenye industry. Mfano tukiongelea, tumeona kumekuwa kuna maswala ya kishirikina mbalimbali, lakini pia kumekuwa kuna maswala ya kutoa kafara, kumekuwa na maswala ambayo kiufupi wengi wanakuwa watarajii. Nini maono yako na ni nini itakuwa ni jibu lako pindi ambapo utakutana na maswala kama haya ambayo kutegemea?
Hilo swali mbona sijalielewa.
Kumekuwa na matatizo mbalimbali kwenye industry. Tumesikia watu wanalogana, tumesikia watu wanatumia ndumba, uchawi, watu wanalogana, watu wana kamati za kiufundi, na naamini kwa vijana wengi au wasanii wengi ambao wanakuwa wanachipukia, mambo kama haya wanakuwa hawayapi kipaumbele au hawayadhani kwamba watakutana nayo. Ikitokea umekutana nayo, nini litakuwa jibu lako? Na ukipewa nafasi ya kujiunga, utajiunga au utaacha?
Ujue hilo swali
Yes.
ujue katika maisha kila mtu ana aso zake na kila mtu ana njia zake. Kwa hiyo huwezi ukasema jamaa anafanya ushirikina ili afike sehemu ukasema jamaa anakosea, au ukaona jamaa sijui anatoa kafara, hujui kuna vitu fulani mpaka amefanya hivyo mpaka afike pale. So mimi kwa upande wangu, yani naona kama kila mtu awe na nanili yake. Yani muhimu tu kwamba azingatie, asije aka kwamba ujue kuna kutafuta ile kwamba unatafuta tobo sawa. Tafuta wewe kama wewe, usimfanyie mwenzako msanii mwenzako kwamba umshushe yeye ili upande wewe. Hapana. Yani kama unataka kujiboost, jiboost wewe mwenyewe. Waganga wapo sawa, nendeni. Ya, nende, waende. Mimi sio kama nashadadia sana, ila kila mtu ana njia zake. So kuna wengine wanafanya vitu vya ajabu ili wapate kujulikana. Kuna wengine wanangojea muda sahihi wa Mungu. Kwa hiyo vyote ni vinawezekana.
Kulingana na shauku yako binafsi, wewe kama wewe, ili jambo unalizungumziaje tukiangalia kwa mrengo wa wewe binafsi, tukiachana na watu wengine?
Kwa mimi binafsi, hilo bi silishadadi sana, wala hata silielewagi na siamini kama hivyo vitu vipo, ila japo katika njia njia tunaambiwaga sana, sijui natakiwa ufanyeje fanyeje, ila kwa mimi bado sijaona kama kuna mambo hayo sana.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukitoboa yani kwenye mziki kitakuwa ni cha kwanza kukizingatia? Iwe labda ni kumwoshea mtu fulani ambaye aliwahi kukudharau katika safari yako ya mziki, au iwe ni kununua kitu fulani, au ni kufanya kitu fulani. Kitu gani cha kwanza utakifanya pindi ambapo itatokea umetoboa kimuziki, cha kwanza?
Katika maisha yangu sinaga mambo ya kusema nijioneshe kwa mtu fulani kwamba nimefika sehemu fulani kwa sababu mwanzoni sikufika sehemu hiyo, au ulinifanyia kitu, so inatakiwa nikufanyie kwamba najua swali hilo sana sana linalengaga sana kwa ex wako, yani kama mtu ambaye ulikuwa naye before, labda alikuacha kwa sababu ulikuwa hujatoboa, so umetoboa, ndo ile inatakiwa sio uoneshe makucha kwamba unaanza sijui nini nini nini. Hapana. Kwa upande wangu mimi siwezi kufanya vitu kama hivi hapo. Siwezi kufanya vitu kama hivi hapo. So mimi nitakachokifanya ni kufanya tu improve, yani najinanili mwenyewe, maana mimi najua mziki wangu ni safari ndefu na sitokuja kuishia katikati kwamba sijui nimefika level fulani hapa hapa inatosha, inatosha hapo hapo alipo wamenijua watu 10,000 sijui hivyo. Mimi nataka zaidi, so nitazidi tu kuimprove more than.
Okay, mtazamaji wa Coming Up Next anakutazama kwa wakati huu, naamini una platforms zako, lakini pia una sehemu ambazo ngoma zako zipo, utatuambia ni ngapi. Wanatamani kufahamu na wanatamani kujua wanakusapoti vipi kwa namna moja au nyingine. Jimwage, jiachie kwa namna yoyote, angalau kwa dakika moja.
Yeah. Nina ngoma kama 5 hivi, na hizo zote ambazo zinapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, mitandao wanasema ni digital platform zote.
Yes. Yes.
Na ukiangalia mara ya mwisho kwenye huu mwaka nimefungua na kuachia video ya nyimbo yangu ya Nadia.
Yes.
So ukiingia YouTube unaweza ukapata pale video. Kwa level yangu iko fresh, kwa level yangu, elewa, kwa level yangu.
Yes.
So kwa level yangu iko fresh. All digital platform namaanisha Boomplay, Audiomack, Spotify, kila sehemu unaweza ukapata. Also kwenye social media, FB unaweza ukapata, Twitter, Instagram, kitu kama hiki hapo.
Instagram.
So na humo mote napatikana kwa jina la Regin Dollars, Regin Dollars.
Yes.
Ila ni Ni FB na TikTok huwa natumia Real Dollars.
Real dollars.
Yeah, Real Dollars.
Okay. Naamini inatosha vizuri kwa siku hii ya leo. Ulijikuta kwenye show ya kibabe. Hii ni The Coming Up Next, kama kawa kama dawa. Tunaendelea kukiwasha na mambo yanazidi kuwa ya moto. Naamini ya kwamba umesikia kutoka kwa msanii wetu, umejifunza mambo mengi, lakini pia umepata burudani ya kibabe. Tutaendelea kuletea show kama hizi kila kunapokucha, na tutazidi kuhakikisha kwamba tunakuletea ubora, high definitions za kibabe, lakini pia bila kusahau zile zote ambazo zinakuwa zimetrend kwa namna moja au nyingine. Hii ni Coming Up Next Show. Tuliburuza peji zote tatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi tumefikia tamati. Tutakutana wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself, lakini pia tulikuwa na Chicken Boy ambaye alikuwa ni mgeni wetu wa siku ya leo, bila kusahau mtu muhimu nyuma ya kamera tulikuwa na director Toby ambaye alikiwasha kwa namna moja au nyingine. This is Mbughi TV and this is how we do the best.